Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuzimudu, lakini sio kwa kupandisha bei kutoka shilingi 5,000 mpaka shilingi 28,000, jambo ambalo halina uhalisia. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote na Watanzania kwa ujumla, tutaendelea kusimamia mamlaka zote za maji, lakini serikali itaendelea kutoa huduma za maji. Nataka tujiridhishe kila Mtanzania anapata maji kwenye maeneo yake, sio kwa usimamizi wa mamlaka hizi. Lakini hatutaruhusu na hatutakubali kuona Mtanzania anatozwa gharama kubwa za maji kiasi hicho, huku tukiwa tunatoa wito kwamba lazima tuchangie maji ili tuweze kuendesha mradi hii pale ambapo tunataka kununua diesel, tunataka tununue tepu ya kufungulia maji au bomba linapopasuka, lazima mamlaka zile ziweze kufanya ukarabati huo, lakini sio kwa kutoza fedha kiasi hicho. Lakini masharti ambayo yapo unapotaka kuongeza bei ni kwamba mamlaka hizo zinapodhamiria jambo hilo ni lazima kwanza zitoe taarifa EWURA. Lakini mbili, kwenye vikao hivyo lazima kamati za maji zihusike, kamati ambazo zinaundwa na wananchi wenyewe. Lakini tatu, ni lazima wahusishe wadau. Wadau ni wale watumia maji. Kwa hiyo wote wakikubaliana sasa kwa viwango ambavyo wananchi wake wanaweza kuzimudu, ndiko mnaweza kupandisha, lakini msipandishe wenyewe na mkawaumiza wananchi, na miradi yenyewe imetekelezwa na serikali, serikali inayotaka wananchi wapate maji, alafu nataka kuwakwaza wananchi wasipate maji, waanze kuilalamikia serikali yao. Hatutakubaliana na hili, na kwa hiyo mamlaka ziwe makini, Wizara ya Maji iendelee na utaratibu na maagizo ambayo nimewapa jana. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni kero kweli kweli. Mtu alikuwa analipa bili ya shilingi 10,000 leo analetewa bili ya shilingi 80,000, nyumba ile ile, watu wale wale, na wanaigana nchi nzima wamepandisha hasa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa PM. Sasa mbunge wa Babati Vijijini, Mheshimiwa Jitu Vrajilal Soni, uliza swali lako.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu siku ya leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza niipongeze serikali kwa jitihada kubwa na ya dhati kabisa ya kusaidia na kuhakikisha kwamba uzalishaji wa mazao mbalimbali nchini unakuwa. Wananchi wakulima wameweza kuzalisha tena kwa viwango vya juu na mazao sasa tumeona kukua kwa uzalishaji. Na sasa changamoto kubwa imekuwa jambo la masoko. Nipongeze pia serikali kwa kuweka mifumo mbalimbali kuhakikisha kwamba mazao ya wakulima
Sasa tuende kwenye swali.
yanapata bei sahihi. Nilikuwa naomba kuuliza, je, kwa hivi karibuni kumetokea mkanganyiko wa kauli na waraka mbalimbali zinazotoka kutoka taasisi mbalimbali za serikali, kwa mfano TMX, Ushirika, AMCOS na pia Bodi ya Mazao Mchanganyiko kuhusu mfumo wa ununuzi wa mazao hayo. Mkanganyiko huo sasa umefanya maeneo mengi mifumo hii ishindwe kufanya kazi vizuri na wakulima sasa waweze kukosa bei stahiki wanayoweza kupata. Tunaomba kujua kauli ya serikali ni nini kuhusu mkanganyiko huu ambao umejitokeza ili maeneo yote kwa kila mkoa mifumo hii sasa iweze kukaa vizuri na wakulima waweze kufaidi matunda ya kazi yao.
Unajua Mheshimiwa Jitu hujauliza swali mpaka sasa hivi.
Kuna mkanganyiko mkubwa uliojitokeza
Yaani jaribu kuokoa muda kwa kueleza huo mkanganyiko ni mkanganyiko gani ili uweze kupata majibu.
kuhusu mifumo ya kununua, kauli tofauti baina ya taasisi mbalimbali za serikali, kwa mfano TMX na Ushirika, kulazimisha kununua mazao kwa kupitia mfumo huo badala ya mfumo ambao uliokuwepo. Kwa hiyo kuna maeneo ambapo hii mifumo
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, swali linalofuata. Mheshimiwa Jitu Soni, utanisamehe hata wabunge wenzako hawajaelewa unachotaka kuuliza.
Nakushukuru sana.
Utajipanga siku nyingine. Ndio Msongozi?
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili nami niweze kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imeweka mkazo mkubwa katika kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini Tanzania. Licha ya jitihada hizo, kuna baadhi ya maafisa wanakwamisha wawekezaji. Je, serikali Inatoa kauli gani kwa watendaji wa aina hii? Asante.
Unaweza ukajaribu kutoa hata mfano kidogo Jacqueline? Maana waziri wa uwekezaji naye ajifunze ni ukwamishaji gani unaotokea.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Wawekezaji wanapokuja nchini, unakuta labda kwa mfano anaenda labda katika mkoa wa Mwanza, anataka aweke kiwanda cha usindikaji wa samaki, lakini unakuta kwenye labda sekta ya ardhi au kwenye halmashauri zetu katika sekta mbalimbali wanakuwa wanaweka vikwazo mbalimbali, labda kutengeneza mazingira labda ya rushwa na mambo kadha wa kadha.
Asante. Sasa umeeleweka mheshimiwa.
Asante.
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Msongozi, mbunge kutoka mkoa wa Ruvuma kama ifuatavyo. Serikali yetu kwa sasa tumeweka utaratibu mzuri sana wa uwekezaji na tunaendelea kuhamasisha uwekezaji nchini wa ndani na nje ya nchi. Natambua kwamba tulipoanza kutoa wito wa uwekezaji kwa yeyote mwenye nia ya kuwekeza hapa nchini, tulianza katika mapito mbalimbali. Watendaji wengine walikuwa hawajajua filosofi ya serikali, lakini pia maeneo muhimu ya uwekezaji bado yalikuwa hayajachanganuliwa. Serikali ya awamu ya tano imeweka utaratibu mzuri sana, kwanza kwa kuunda wizara ya uwekezaji ambayo sasa itashikilia sera ya uwekezaji kwa ujumla. Lakini pia serikali ina chombo kinachoshughulikia uwekezaji, Taasisi ya Uwekezaji Tanzania TIC, ambayo sasa tumerahisisha mambo yote ya uwekezaji yako hapo ndani. Anayetaka ardhi anapata huko ndani, anayetaka mambo huduma za TRA anakuta huko ndani, usajili wa kampuni anakuta huko. Sekta zote zinazogusa uwekezaji sasa zinapatikana pale TIC, kwa maana tumeanzisha one stop center ambayo kila mwekezaji anapokuja shughuli zote zinaishia hapo. Lakini pia tumeleta mamlaka kwenye ngazi za mikoa na halmashauri kupokea wawekezaji wenye nia ya kuwekeza kwenye ngazi hizo, na mikoa sasa itawezesha kuhakikisha kwamba mwekezaji huyo anapata huduma ya uwekezaji na atapata maelekezo sahihi. Yako mambo yanawezeshwa huko huko kwenye ngazi ya halmashauri au ngazi ya mkoa, lakini mengine lazima yaende TIC na mengine lazima yaende wizarani kukutana na waziri kwa ajili ya sera ya ujumla. Kwa hiyo kwa utaratibu huu, kama bado kuna mtendaji anakwamisha uwekezaji, huyo atakuwa hana nia njema na nchi yetu. Na popote ambako wananchi, waheshimiwa wabunge, unaona kuna mtendaji wa serikali tumempa jukumu la kusimamia shughuli za serikali ikiwemo na uwekezaji, uwekezaji ambao sasa kila siku tunatoa wito watu wawekeze, tena wawekezaji wa ndani na wa nje ya nchi, na anakwamisha process hiyo, hatua kali dhidi yake zitachukuliwa. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba bado serikali inatoa wito wa uwekezaji na tumerahisisha uwekezaji kwa sababu pia tumekuwa na vikao na makundi mbalimbali ya wafanyabiashara, wawekezaji. Mheshimiwa Rais amekutana na wafanyabiashara wengi, wawekezaji wengi, na sisi watendaji huku chini tumekutana na makundi hayo mbalimbali, tukapata kero zinazowagusa hawa wafanyabiashara. Na sasa hivi tumeandaa mfumo, tumetengeneza ile blueprint, kile kitabu ambacho kinaonyesha mabadiliko ya mifumo mbalimbali ya uwekezaji ambayo inarahisisha uwekezaji hapa nchini kuwa uwekezaji rahisi zaidi. Na ndio kwa sababu sasa unaona idadi ya wawekezaji nchini inaongezeka, na tunaendelea kupokea kero za wawekezaji ili tuendelee kuboresha. Na niendelee kutoa wito kwa wawekezaji wote wasihofu kuja nchini. Tuna ardhi, tunazo maliasili, lakini tuna rasilimali za kuendeshea kilimo na uwekezaji huo, kama ni viwanda au kutaka kuchakata madini tunayo. Muhimu zaidi ni kufuata sheria na kanuni na utaratibu wa ndani ya nchi ili uweze kuwekeza. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumesikia, tumepata ujumbe wako. Ndani ya serikali tutaendelea kusimamia vizuri kwa watendaji ambao hawaelewi bado filosofi ya serikali na malengo ya nchi kwa ajili ya kuleta uwekezaji ulio sahihi na bora. Lakini mazingira ya uwekezaji kwa sasa tumerahisisha na tutaendelea kurahisisha zaidi.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru kwa majibu hayo mazuri sana. Tukumbushe tu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, mlikuwa mmetuahidi kwamba bunge hili tungeletewa sheria inayohusiana na masuala ya blueprint. Kwa kuwa bunge hili haijaja, tunatumaini kwa vyovyote vile basi bunge lijalo, Wizara ya Viwanda na Biashara na Uwekezaji, msiingie mitini tena. Bunge lijalo mtuletee ili iendane na ahadi ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais wamekuwa wakizitoa. Mheshimiwa, twende visiwani sasa.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.